Katika mazingira ya maisha kuna hali zitakuwa zinajitokeza na zisingependa uzitambulishe kama kazi za shetani, zisingependa uzitambue kwamba ni ibilisi, zisingependa uzitambulishe kwamba ni mapepo, ni nguvu za giza. Hali zile zingependa uziite kwamba ni hali ya maisha, ni hali ya kifamilia, ndivyo tulivyo nyumbani kwetu, ndivyo hali ilivyo Tanzania, ndivyo Waafrika tulivyo na kadhalika. Kwa sababu usipoitambua hiyo roho huwezi ukaingia nayo vitani, kwa sababu vita yoyote inaanzia kwa kumjua adui yako ni nani. Ikiwa anayekuchimba ni shetani na wewe unasema ni ugonjwa wa kurithi, ni hali ya kiuchumi ilivyo ulimwenguni kote, ni hali ya kisiasa ilivyo kwa sasa, ukashindwa kumjua ni shetani, utaendelea kuzunguka sana, lakini shetani ambaye ndiye adui yako hujaweza kuingia naye vitani. Ukimjua, ukiingia naye vitani, tayari kumjua adui ni nusu ya ushindi. Ukimjua tu adui tayari umeshinda kwa asilimia 50. 50 zinazobaki zinabaki kwenye nguvu na mbinu za ushindi, nguvu za kivita na nguvu za ushindi. Lakini ukimjua kwamba ni huyu, umeshinda tayari kwa asilimia ngapi? 50. Atakapopitia shetani hautapafahamu kirahisi. Ninaeleweka hapa? Atakapopitia shetani huwezi ukapafahamu kirahisi. Hata kuja mtu usiyemjua shetani amtumie kwenye maisha yako, akija tu utasema huyu shetani anamtumia hapa. Hata kuja mtu anayetisha asimame mbele yako akutikise, utajua huyu ni shetani. Atakuja kwa sura la malaika wa nuru, lakini lazima uwe makini kumjua kwamba huyu ndiye. Sasa shetani ni roho, ila na anajua unamjua kwamba ni roho. Akija hatakuja kama roho ya pembeni, angependa awe kama kitu miongoni mwa maisha yako. Ni kitu chako, ni sehemu yako, uko pamoja nacho, unatembea nacho, unaishi nacho, ni sehemu yako. Sasa roho haiwezi ikaje imesimama hapa, ama unaisikia inatoa harufu. Wale wanaosema nimesikia harufu ya marashi makali, kuna jini hapa. Anakuja anavaa tabia, ili usiseme kwamba ni roho, utasema ni tabia yangu, hii ni tabia yangu. Anakuja kabisa, ni roho mchafu, ni pepo mchafu. Na akija anakuwa ugonjwa. Na ili usianze kukemea kemea, unampa kidonge, anatulia kidogo. Baadaye anakuja tena, unampa kidonge, anatulia kidogo. Baadaye unampa sindano za masaa, ondoka, lakini yuko hapo hapo tu, haendi mbali. Kwa sababu akija hana diagnosis ya daktari, utamshtukia. Kwa hiyo anakuja kama miongoni mwenu na anakuwa ni mwiba uliotatana mbele yako, uliokamatana mbele yako. Hutayaona maisha ya furaha, hutayaona maisha ya amani, hutayaona maisha ya afya, hutayaona maisha ya heshima. Anakuwa miongoni mwa sehemu ya maisha yako.
Hii nyumba ina matatizo haya, iko hivyo. Ndivyo hata mimi wakati toka nakuwa tuko hivyo. Ni shetani anawatandika na anawatumikisha, ila asingependa aitwe shetani, angependa aitwe pumu ya kurithi, sukari ya ukoo, presha ya kurithi, hali ya familia kutokuoa na kutokuolewa. Sisi hatukanyagiwi chini kirahisi rahisi. Sisi tuko hivyo. Ni tabia, ni hali, ni mazingira. Sio shetani. Wewe usimuite mwenzako shetani. Na maandiko hayajasema ongeeni na shetani atakimbia. Yamesema mkemeeni. Unaanza kuangalia sasa, mzee wa watu huyu bwana amekuja na mkewe na watoto wako hapa na wajukuu hapa, amepaki hapo gari la maana la heshima, utamkemea? Unaambia tu basi, mzee wangu, hiyo hali yako ya kiuchumi ni shetani, ila huna uhuru naye, huwezi ukafanya chochote. Inabidi useme, Baba, naomba umponye mtumishi. Sio uponyaji, ni shetani amekaa, apigwe kwa jina lake, apasuliwe kama alivyo, ndipo atakapokimbia. Sema, shetani uliyekuwa miongoni mwangu, kwenye maisha yangu, kwenye mienendo yangu, kwenye viungo vyangu, kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, kwenye ratiba zangu, simama na utoweke kwa jina la Yesu. Nimekujua wewe ni shetani na mjumbe wa kuzimu. Ndio kama alivyo,